Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA imepewa dhamana na serikali kuhakikisha mkulima anapata mbolea kwa wakati na kwa gharama nafuu. Mpango wa serikali ya awamu ya sita katika kutoa mbolea ya ruzuku kwa wakulima, mamlaka hiyo inacheza kama kiungo mkabaji kuhakikisha serikali inatimiza lengo la kumfikishia mkulima mbolea ya ruzuku katika ubora ule ule na bei ile ile kwa kudhibiti mianya ya udanganyifu kupitia mfumo maalumu wa kidijitali uliowekwa.
Najua waziri wa fedha tulinong'ona, ukaniambia fedha iko tayari, kuna taratibu kidogo zitimie, lakini nataka niseme kwamba ruzuku hizi zianze kuanzia tarehe 15 mwezi huu kwenda mbele, ili wakulima wajipange vyema.
Bei zilizokuwepo awali mwanzo zilikuwa ni kubwa ukilinganisha na bei ambazo wanalipa sasa hivi ambazo ni kama nusu ya bei.
Huu mfumo wa utoaji wa ruzuku, mpango wa utoaji wa ruzuku umezinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika viwanja vya John Mwakangale pale jijini Mbeya, na tukaanza kuuza mbolea kwa bei ya ruzuku kuanzia tarehe 15 mwezi wa.
Mimi binafsi nimenufaika, ninafurahi sana kwa kuwa maisha yangu yalikuwa kidogo yanaleta shida. Kwa saa hizi kwa kweli mbolea ya ruzuku imenisaidia sana, na kidogo hata kilimo nilikuwa nalima kidogo, kwa saa hizi angalau nimepanua kutoka eka 2 mpaka nafikisha 3.
Na serikali tunawashukuru Mama Samia, asante sana. Tunamshukuru kwa kutupa mbolea, tumenufaika kweli.
Ilikuwa gharama, tulinunua mfuko hadi 140,000, lakini tunashukuru kwa mwaka huu tunanunua 70,000.
Sina shaka hujambo, karibu sana. Hii ni makala maalumu inayoangazia utekelezaji wa mpango wa utoaji wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima kote nchini, ikijikita kuwafikia wakulima katika maeneo mbalimbali walionufaika na mpango huo. Katika kufunga sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi kitaifa jijini Mbeya, Rais Samia alipata wasaa kuzungumza na hadhira ya wakulima na kuzindua rasmi mpango wa utoaji wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima kote nchini.
Najua waziri wa fedha tulinong'ona, ukaniambia fedha iko tayari, kuna taratibu kidogo zitimie, lakini nataka niseme kwamba ruzuku hizi zianze kuanzia tarehe 15 mwezi huu kwenda mbele, ili wakulima wajipange vyema na wajitayarishe vyema kwenda kuanza msimu unaokuja. Lakini nataka niwaambie kwamba si miaka yote tutakwenda na ruzuku, kwa sababu kila shida zinavyokuja, ili kupunguza shida kwa wananchi ni kwenda kwenye ruzuku. Kuna upandaji mkubwa sana wa mafuta duniani, bei za mafuta zimepanda nchini, lakini tumekwenda kutoa ruzuku, angalau hali imekuwa si njema sana, lakini inavumilika. Kwenye bei ya mbolea nako bei zimepanda sana, imebidi serikali ingie kati, tuweke ruzuku ili bei zirudi, wakulima waweze kuzalisha. Wito wangu kwa wakulima, wakati serikali inatenga fungu la fedha kutoa ruzuku kwa ajili yenu, niwaombe sana, zalisheni kibiashara, nendeni mlime kibiashara, tupate chakula cha kutosha, lakini papo hapo tupate cha kuuza nje, kuuza kwa majirani, ili tuweze kujipanga vyema. Fedha itakayopatikana tuweze kujipanga vyema, badala ya kwenda na mtindo wa ruzuku, twende tukaanzishe mifuko ya kuzunguka ya kuhudumia pembejeo hizi. Tukaanzishe mfuko wa maendeleo ya kilimo, ili mfuko ule uweze kubeba mambo haya yanapotokea, bei zinapopanda za mbolea, za pembejeo, za mambo mengine, mfuko ule uweze kwenda kubeba shocks hizo au mishituko hiyo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, wakati serikali imeonyesha upendo, nanyi kajitumeni, tuzalishe kwa wingi, tuuze kwa wingi.
Kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM sura ya pili ukurasa ule wa 33 kuanzia kipengele cha 35 inasisitiza kilimo cha kisasa kikitajwa kuwa msingi wa kujenga uchumi na kukuza ustawi wa taifa. Kipengele hicho kinafafanua kuwa mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa ni wastani wa asilimia 28 na inatoa ajira takribani asilimia 65 kwa Watanzania. Katika kipengele cha 36 ukurasa ule wa 34 kifungu A Ilani ya CCM imejikita katika kuongezeka upatikanaji wa pembejeo za kilimo, ambapo kifungu kidogo cha pili kinaelezea kuhusu upatikanaji wa mbolea nchini ambao umeongezeka kutoka tani 302,450 mwaka 2015 hadi tani 586,604 mwaka 2020. Pasi na shaka ongezeko hilo litaleta tija ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara baada ya serikali ya awamu ya sita chini ya Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kutenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 150 za mpango wa utoaji wa mbolea ya ruzuku ambao unaendelea kwa sasa kuwanufaisha wakulima kote nchini kwa kumfikishia mkulima mbolea kulingana na mahitaji na kwa gharama nafuu.
Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, uzalishaji wenye tija huendana na matumizi mazuri ya mbolea, na kutokana na kupungua kwa uzalishaji na usambazaji wa mbolea duniani kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mbolea nchini, na inapopatikana bei inakuwa kubwa mno. Sasa njia pekee ya kuondosha changamoto hiyo, kama tulivyofanya, kwanza ni kutoa ruzuku. Kama nilivyosema kwamba swala hili la ruzuku lina hatua tatu kubwa. Moja ni hiyo ruzuku za haraka haraka, lakini mbili, kuzalisha mbolea hapa nchini, na tumeshachukua hatua. Kuna mwekezaji wa kiwanda cha mbolea pale Dodoma, lakini ndugu zetu wa Minjingu na wenyewe wanazalisha mbolea, na tumewajengea mazingira ya kupata mkopo mkubwa kutanua kiwanda ili watuzalishie mbolea inayokidhi vigezo hapa nchini. Kwa hiyo tunapokwenda na ujenzi wa viwanda, tunakwenda sasa kumaliza kabisa tatizo la kutegemea mbolea kutoka nje. Lakini niseme kwamba ili zoezi hili la ruzuku liweze kwenda vizuri, Mheshimiwa Waziri amesema zoezi hili si sawa na mazoezi ya nyuma ambayo watu walikuwa wanajichukulia tu mbolea, pesa zinalipwa tu ovyo ovyo, hajulikani nani kapata mbolea nani hakupata, lakini wapelekaji wanakuja na risiti za uongo, pesa zinalipwa bila mbolea au pembejeo kwenda kwa wakulima. Kwa hiyo shughuli hii isiwe ya Wizara ya Kilimo peke yake, kama alivyoomba wakuu wa mikoa, nami niongeze sauti yangu kuelekeza kwamba moja, Wizara ya Kilimo kuhakikisha mifuko yote ya mbolea, umeisema vizuri hapa na nimeona pale kwamba mifuko yote itakuwa na alama ya utambuzi, hilo tayari mmelifanyia kazi. Lakini jengine, kuhakikisha kuwa kila kampuni iliyosajiliwa ya kusambaza mbolea ya ruzuku inatangaza mawakala wake watakaouza mbolea katika kila mkoa na wilaya, ili wananchi wajue mbolea hiyo inapatikana kwa wakala yupi. La tatu, aidha, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha zihakikishe fedha ya ruzuku zinatolewa kwa wakati ili wakulima wapate pembejeo kuendana na misimu. Lakini jengine, viongozi na watendaji wote katika ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri, kata na vijiji kushiriki kikamilifu katika usimamizi wa usajili wa wakulima watakaonufaika na ruzuku au ruzuku hiyo tunayoitoa. Na hapa nisisitize pia, niungane na waziri, usajili wa wakulima. Niombe wakulima wote muende mkajisajili. Mbele huko tutatoa vitambulisho kwa wakulima. Kitambulisho chako hicho ndicho kitakachokufanya uende kupata huduma kadhaa, ikiwa ni mkopo, ikiwa ni ruzuku, ikiwa ni mambo mengine. Kitambulisho chako. Sasa ukifanya uvivu kutokwenda kujisajili, utakapokwenda kutaka huduma huna kitambulisho, huko kwenye kile kitabu cha orodha ya wakulima waliosajiliwa kwenye eneo hilo, hasara itakuwa kwako. Niombe sana wakulima, twendeni tukajisajili, na viongozi wa maeneo hayo simamieni hilo. Lakini Wizara ya Kilimo umesema vizuri kutoa mwongozo wa bei na umeanza kuitangaza hapa, na kushukuru na kuelekeza kuisimamia hilo.
Mpango wa mbolea ya ruzuku unagusa wadau mbalimbali wanaoshiriki kuhakikisha adhma ya Rais Samia ya kumwezesha mkulima kupata mbolea kwa bei ya ruzuku unafanikiwa bila kikwazo.
Miongoni mwao ni Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, ambao wanasimamia zoezi hilo hatua kwa hatua kuhakikisha kila mkulima anapata mbolea kulingana na ukubwa wa shamba lake na kwa ubora ule ule.
Huu mfumo wa utoaji wa ruzuku, mpango wa utoaji wa ruzuku umezinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika viwanja vya John Mwakangale pale jijini Mbeya, na tukaanza kuuza mbolea kwa bei ya ruzuku kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8. Hasa kwenye mpango huu uliozinduliwa, bei za mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia ni shilingi 70,000, na hii bei ni kwa nchi nzima. Kwa mkulima aliyoko Dar es Salaam atanunua kwa 70,000, aliyoko Kyerwa atanunua 70,000, aliyoko Tarime atanunua 70,000, aliyoko Mbinga atanunua 70,000. Bei ya DAP. Vile vile urea na NPK itauzwa kwa shilingi 70,000 kwa mfuko wa kilo 50. Mbolea ya Ken itauzwa kwa shilingi 60,000 nchi nzima, na mbolea ya CA itauzwa kwa shilingi 50,000 nchi nzima. Sasa baada ya hayo, nashukuru kwamba utekelezaji ulishaanza na baadhi ya maeneo wameshaanza kununua hizo mbolea kwa ruzuku. Ruvuma wananunua, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa, Tabora, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro, pia Manyara wameshafainika na utaratibu huu. Kwa wakulima wengi walikuwa amini kama ni kweli hichi serikali inachosema kama mfuko utauzwa kwa shilingi 70,000, kama ni kweli utauzwa kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo wameshuhudia kama ni kweli mbolea inanunuliwa kwa shilingi 70,000 na ile tofauti italipwa na serikali. Na zoezi la usajili pia linaendelea. Kwa asubuhi ya leo tulikuwa tumesha wakulima ambao wamepandishwa kwenye mfumo wamefikia 247,556, na idadi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo naamini kwamba kabla msimu kuanza, kwa ujumla wake tutakuwa tumesajili wakulima wengi na mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba tunasajili wakulima wengi ndani ya muda huu mfupi tulionao kwa kutumia maafisa kilimo walioko ngazi ya halmashauri. Nishukuru kwamba wametusaidia sana na wanafanya kazi nzuri. Hata hivyo, naomba uongeze bidii kuhakikisha kwamba tunaenda kwa kasi zaidi kusajili wakulima. Aidha, ni watoe wasiwasi wakulima kwa habari upatikanaji wa mbolea. Mbolea zitakuwepo nyingi kipindi chote cha msimu. Mwezi wa 7 tulikuwa na tani 126,000 na mwezi wa 8 zimeingia tani zaidi ya tani 70,000. Hata sasa ninavyoongea kuna meli iko bandarini inashusha mbolea shehena yenye tani 30,000 ambazo ni mbolea za kupandia. Kwa ni watoe wasiwasi kwa habari upatikanaji wa mbolea. Mbolea itakuwepo msimu wote.
Waja hunena kilio na mwenyewe. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia imepokea kilio cha wakulima cha kulemewa na bei ya mbolea katika msimu wa kilimo uliopita, hivyo kuamua kumfuta machozi mkulima kwa kutoa ruzuku ya mbolea yenye thamani ya shilingi bilioni 150.
Mkulima atapata mbolea kulingana na ukubwa wa eneo. Naomba pia watendaji wa vijiji wasiwe kikwazo kwa jinsi yote ile katika zoezi hili la usajili. Tunaomba kwamba wakulima wajitokeze wasajiliwe, na kisha sajiliwa kwenye vitabu vyetu pia tutawaingiza kwenye mfumo, na akiingizwa kwenye mfumo mkulima atapata namba ya utambulisho, na hiyo ndiyo itakayomsaidia yeye, itakayomwezesha yeye kwenda kununua mbolea kwa wakala. Kwa hiyo ikifika pale kwa wakala ataje namba yake, yule wakala akiingiza ile namba ya yule mkulima atapata taarifa zote za mkulima, jina lake na ukubwa wa eneo analolima na kiasi cha mbolea anachotakiwa kununua, iwe ya kupandia au ya kukuzia. Na zaidi sasa ya kutambua hao wadau, pia mbolea zenyewe pia zinatambuliwa. Kwa maana kila namba itakuwa na utambulisho maalum na kwa unique QR code. Kwa kila mfuko utakuwa namba hiyo. Na huu mfuko ukifika kwa mkulima, yule mfanyabiashara baada ya yule muwakala akisha uskani, unaingia kwenye mfumo na kwenye ile stock alionayo wakala unapungua. Kwa hiyo kama wakala alikuwa na mifuko 100, mkulima akinunua ina maana inapungua. Kwa hiyo itapungua kadri wakala atakavyokuwa anawauzia wakulima. Na siku ya siku ataleta madai kwetu sisi kwa ajili ya kuweza kumlipa huyu mwingizaji au mzalishaji wa mbolea, tunaita supplier au Fertilizer Company. Yeye ndiye atakaye tudai au atakayeleta hayo madai huku, na sisi tutajiridhisha yale madai, na pia pamoja naye kutuletea, lakini pia tunaweza tukaangalia kwenye mfumo, je, hichi anachotuletea je ni sahihi? Kwa mfano amesema niliuza tani 10 za DAP, tani 10 za urea, tani 10 za CAN, tani 10 za NPK. Sisi tutaangalia kwenye mfumo kama hizo taarifa alizotuletea kama ni sahihi. Na bahati nzuri ni kwamba unaweza ukaangalia ni mkulima gani aliyenunua hiyo mbolea na amenunua wapi na amenunua kwa wakala gani. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kufuatia. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa kiasi kikubwa itatusaidia kupunguza ubadhirifu au kama sio kuondoa ubadhirifu ambao ulitokea miaka ya nyuma.
Wafanyabiashara wa mbolea na mawakala nao wamenufaika na mpango huo wa mbolea ya ruzuku kwa kupanua wigo wa mauzo ya mbolea hizo tofauti na msimu wa kilimo uliopita, wakizingatia vigezo na masharti ya mpango huo.
Zoezi la mbolea za ruzuku kwa kweli limetunufaisha sisi kama mawakala kwa sababu tunapata mwitikio mkubwa, pia tunaweza kufanya mauzo kwa ukubwa zaidi kwa sababu sisi kama Antioch ni mawakala kwa wilaya ya Kyela. Zoezi hili kwa kweli linaenda vizuri kwa sababu hata wananchi ambao ni wakulima wanapata fursa ya kupata mbolea kwa gharama nafuu sana. Mbele yenu hapa kuna stika ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima anapokuja anapata mbolea yake kwa bei stahiki, na kila stika hapa ni ya mbolea tofauti tofauti. Zipo za mbolea za kukuzia, zipo na za mbolea za kupandia.
Mbolea za ruzuku kimsingi zina mwitikio mkubwa sana kwa wananchi, hasa ukilinganisha tofauti ya bei. Bei zilizokuwepo awali mwanzo zilikuwa ni kubwa ukilinganisha na bei ambazo wanalipa sasa hivi ambazo ni kama nusu ya bei. Mimi kama wakala kimsingi kuna manufaa nayapata. Manufaa nayapata ni mengi, lakini moja, kuna faida naipata. Nguvu ya ununuzi kwanza ni kubwa. Pili, nafikiri nimeanza kufahamika sana na kundi kubwa kwa sababu ya kutoa hiyo huduma.
Kunufaika nanufaika kama mfanyabiashara, kwa sababu moja ya faida yangu ni kwamba nimeteuliwa na kampuni, kwa napata faida yangu, pia naweza nikauza hata bidhaa zingine ambazo zipo dukani kwangu.
Charles Chenza ni mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda. Anaiona fursa ya uchumi iliyofunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwapunguzia gharama wakulima za kununua mbolea kupitia mfumo wa ruzuku.
Serikali imefanya utaratibu mzuri mwaka huu ambao kwa kweli tumefurahia, na katika sehemu zote ambazo nimepita katika mkoa wetu wa Songwe nimeona wakulima wengi wamefurahi, hasa ukizingatia kwamba mwaka jana bei zilikuwa mbaya sana. Katika miaka miwili hii iliyopita bei zimepanda ghafla zikafika 100,000 na kitu, jambo ambalo kwa kweli limeleta athari mbaya sana, na hasa ukizingatia kwamba sisi Songwe ni watumiaji wakubwa sana wa mbolea. Sisi ni watumiaji wakubwa sana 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 wa mbolea, na hata ukirudi kwenye takwimu za awali utakuta hata ruzuku ile ya awali ile iliyokuwa inatolewa kwa utaratibu wa vocha, nadhani mkoa wa Songwe ulikuwa unaongoza, pamoja na kwamba wakati ule haukuwepo, lakini ukiangalia zile wilaya ambazo zilikuwa zinapata vocha nyingi utakuta wilaya ya Mbozi nadhani kwa ya kwanza. Wilaya ya Mbozi ndio hapa makao makuu ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tumefurahi kwamba serikali imeliona hili na imejaribu kuweka ruzuku ya kutosha kuweza kuwawezesha wananchi wote kununua mbolea na kuweza kulima kwa jinsi ambavyo walikuwa wakilima huko zamani.
Wakulima waliokata tamaa ya kulima msimu uliopita na wengine kupunguza idadi ya mashamba wanaiona afadhali na wasaa wa kuongeza idadi ya mashamba baada ya kuhakikishiwa upatikanaji wa mbolea kwa bei ya ruzuku na serikali ya awamu ya sita kutoa kiasi cha shilingi bilioni 150 za ruzuku zinazomnufaisha kila mkulima.
Mpango wa mbolea ya ruzuku kwa kweli nashukuru, umenisaidia sana kwa kuwa tulikuwa tunanunua kwa bei kubwa, kwa saizi tumepata mbolea ya ruzuku tumenunua kwa bei nafuu. Hata mimi nimeridhika sana.
Nashukuru sana kwa kuja kututembelea na serikali tunawashukuru. Mama Samia asante sana. Tunamshukuru kwa kutupa mbolea, tumenufaika kweli. Nimeshalima, nimeshapanda, kuna karibu nusu eka nimepanda na mengine nimeshafyeka na tayari wiki lijalo napanda. Niandika eka 4, mbolea zangu zote nimepata.
Nashukuru sana, Mungu ambariki, aendelee kumuimarisha, aendelee kutunufaisha sisi wakulima.
Nimemaliza chuo mwaka 2021, nipo mtaani, lakini sasa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa promotion hii hapa ya kupunguza mbolea kiasi cha shilingi kutoka 130,000 mpaka 70. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ametufanya sisi ambao tuko nasubiria ajira tuweze kusubiria, tuweze kujitolea wenyewe kwa ajili ya shughuli ya moja hapo ya kilimo. Ya pili tufanye shughuli za kilimo kwa sababu kumbe wanasema serikali inasema haiwezi kaajiri watu wote, tunaweza tukajiajiri. Tulikuwa tunajiuliza tutajiajiri vipi wakati mbolea imepanda bei, lakini kupitia serikali yetu kupunguza bei itatufanya tugome hata kuajiriwa ajira, kwa sababu tutakuwa tumefanya kilimo ambacho ni bora. Tuna mashamba ambayo yalikuwepo wazazi wetu wameacha, lakini tukakimbia kusoma shule, lakini tumerudi tukagundua kwamba kwenye kilimo kuna kila kitu. Tumemwombea Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kutupa imani yetu na sisi tutampa ushirikiano uliokuwa bora, kwa sababu ameonyesha nia ya kusema kweli anatupenda wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Tunalima vitu vingi sana kwa sababu kanda yetu ina mazao ya aina nyingi sana. Haiwezi ukasema ufe njaa wala ufe maskini ukijitolea kwa ajili ya kulima. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya vitu ambavyo sisi wengine hatujawahi kuvikuta hivi kwenye ukuaji wote mpaka kufika umri huu hapa. Tunamshukuru na Mungu amuongezee, na pale ambapo alipochukua aweze kuongezewa zaidi, kwa sababu ni moyo kutoa. Mheshimiwa Rais, nakupa hongera sana kwa kutufikiria wananchi wako, hasa wa wilaya ya Rungwe.
Wakulima sasa wameelekeza nguvu zao katika kuzalisha kwa tija baada ya kupata mbolea kwa gharama nafuu kupitia ruzuku ya mbolea. Wanaona aheri ikipatikana baada ya kufikiwa na ruzuku ya mbolea, wakitamani iwe endelevu msimu hadi msimu, wakiwa na kila sababu ya kumshukuru Rais Samia kwa mpango huo.
Kusema ukweli kuhusu hizi mbolea za ruzuku ambazo mama ametupatia wakulima, kwa kweli mimi nampongeza sana sana sana, na tunamtakia maisha mema, na tunamuomba kwamba kila mwaka atufanyie hivyo, na Mungu akipenda, ingewezekana huyu mama kusingekuwa na katiba angeendelea, kwa sababu wakulima tulitupwa mno, lakini mama ametukumbuka kwa kweli. Mungu ambariki na muongezee siku ziwe nyingi, atukumbuke ili zoezi la kutupa ruzuku ya mbolea liwe endelevu.
Nashukuru sana kwa rais wetu kutuletea mbolea za ruzuku, tunasema asante sana. Kwa kweli mwaka jana bei zilikuwa gharama, tulinunua mfuko hadi 140,000, lakini tunashukuru kwa mwaka huu tunanunua 70,000. Tunashukuru sana. Mimi ni mkulima wa kawaida ambaye nalima viazi, mahindi, maharage na ngano.
Cha kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutuwekea ruzuku kwenye swala zima la mbolea, na shukrani hizo zimwendee kwa niaba ya wananchi wa kijiji hiki cha Isongole. Naona mwaka huu nimenufaika na mbolea za ruzuku kwa sababu mwaka jana mbolea of course zilikuwa na bei za juu. Kwa tulishindwa kama wakulima kuweza kulima hekari zote, yani mashamba yetu kwa ujumla yote. Kwa tulilima kidogo kutokana na uwezo wa kuweza kununua nini zile pembejeo kwa sababu zilikuwa na bei ya juu. Kwa mwaka huu nina imani kubwa kwamba wananchi wengi watalima kwa sababu bei za mbolea Mheshimiwa Rais ametuwekea ruzuku. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutanunua mbolea kwa kiasi kikubwa na tutaongeza kulima mashamba na tutapata tija zaidi kuliko mwaka jana. Kwa maana mwaka jana mtu alikuwa ananunua mbolea kwa bei kubwa, kwa hiyo uungaji wa mbolea ulikuwa ni kidogo, mtu anabana kwamba at least iweze kumsogeza, lakini kwa mwaka huu ataunga mbolea inayotakiwa na kupata mazao zaidi kuliko mwaka jana.
Kwa kweli tunashukuru sana Rais wetu, tumemwelewa anakotaka kutupeleka sisi wakulima wanyonge. Kwa kweli tunashukuru, tumemwelewa, kwa sababu sisi wakulima wanyonge tulikuwa tunashindwa kufika hii bei ya 140,000. Sasa hivi tuna sababu yoyote ya kuishukuru serikali pamoja na jopo lake lote kwa kututendea sisi wakulima wadogo.
Hasa sisi wa ngazi za chini. Kwa kweli hili tunashukuru, tumemuelewa serikali inavyotaka kutupeleka.
Waswahili na misemo yao bwana husema ahadi ni deni. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kutimiza ahadi inayoweka kwa wakulima, ikiwemo utoaji wa mbolea ya ruzuku wenye thamani ya shilingi bilioni 150 kwa wakulima wote nchini bila ubaguzi. Kefa Mwakapesa na Rafael Msemwa ni miongoni mwa wakulima wakubwa waliopata mbolea kwa bei ya ruzuku.
Nalima kwa mwaka yapata eka 40 50 hivi kwa kilimo chote cha mazao yangu. Kama unavyoona mbolea za ruzuku zimeweza kunisaidia sana kuweza kupanda mazao yangu haya, kukuzia. Namshukuru sana Rais mama alivyokuja Njombe, alitusaidia sana, tumepata hizo mbolea alizotuahidi. Naweza kusema mama asante sana mara popote alipo.
Mimi ni mmoja wa wanufaika wa mbolea ya ruzuku. Mimi ni mkulima, nalima viazi, nalima mahindi na nina migomba pia. Nimefurahi sana kwa sababu swala la bei ya mbolea ni kubwa mno, ilikuwa kubwa. Lakini tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan kutoa nafasi ya ruzuku mpaka kutupa huduma ya mbolea kwa bei ndogo sana.
Iliwalazimu baadhi ya wakulima kutafuta mbolea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa changamoto hiyo imetatuliwa kupitia mpango wa mbolea ya ruzuku iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita, ikiwafikia wakulima kwa wakati na kurejesha matumaini ya kilimo chenye tija.
Kwa kweli mwaka huu tumepata unafuu, mbolea kidogo zimekuwa ahueni, kwa sababu mwaka jana mbolea zilikuwa adimu, tumelima kwa shida. Mbolea tumepata mbolea za kulanguliwa kutoka Malawi kwa shilingi 120,000, 130,000. Kwa kweli mwaka huu tunaishukuru serikali kwa kutupunguzia makali. Naona mwaka huu tutalima mazao kwa mafanikio.
Kwa kweli kwa kipindi hiki wakulima tuna uafadhali mkubwa sana katika swala letu la kilimo tofauti na mwaka jana. Mwaka jana mbolea ilikuwa ni ghali sana, tusingeweza. Lwangu mimi nililima kidogo lakini bado linisumbua. Lakini kwa mwaka huu tumeneemeka sana na hii ruzuku. Tunaipongeza sana serikali kwa sababu imeleta mbolea kwa wakati na kwa bei nafuu. Kwa maana kwamba kila mkulima anaweza kuipata mbolea hii kwa sababu imempa muda wa kujipanga. Ilikuja mapema mwezi wa 8, mtu mpaka kufika mwezi wa 10, wa 11 tayari atakuwa ashapata mbolea na ameshaandaa mashamba yake vizuri na ameshajua analima nini, amejipanga vizuri kwa mifuko yake ambayo alikuwa anahitaji. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali, hasa tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Ujumla, mimi tangu nimeanza ukulima wangu sijapata kuona ruzuku kama ya mwaka huu, sijapata kuona. Ni jambo ambalo limekuwa faraja kubwa sana kwa sisi wananchi. Kwa ruzuku ambayo unaweza ukalima kadiri ya heka ulizonazo, ni jambo ambalo ninaamini wananchi wengi wamefurahi. Kwa hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Wamepita marais wengi sana, lakini hili limekuwa jambo la kihistoria.
Mpango wa utoaji wa mbolea ya ruzuku katika msimu huu wa kilimo unatajwa kuwa wa kihistoria ikilinganishwa na ruzuku za miaka iliyotangulia. Haya sasa, deni limeshalipwa. Kazi ni kwako mkulima kuitumia vema fursa ya mbolea ya ruzuku kujiimarisha katika shughuli zako za kilimo kwa kuzalisha kwa tija kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Tumia mbolea ya ruzuku kwa tija na kilimo endelevu.